Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, leo tunakuletea katika usajili unaoendelea ambao mwisho wake unaisha tarehe 31 Julai 2019, yani mwezi huu. Leo tunakuletea listi ya wale wachezaji waliotisha, haswa waliotisha katika usajili mpya, yani wa Simba versus Yanga. Naam, katika dirisha la usajili kwa wachezaji msimu mpya wa 2019 2020, yani wanazungumzia mashabiki wa soka kama kawaida wamekuwa wakifuatilia zaidi usajili wa Simba, Yanga na Azam kutokana na ushindani wa klabu hizo na leo Vumbua TV linakuletea kwa ufupi sura zilizosajiliwa. Naam, dirisha la usajili wa wachezaji kwa msimu mpya huu ambao linaendelea ni kwamba timu za Simba na Yanga zimeendelea kupigana vikumbo sana, na leo tunakuletea idadi ya wachezaji ambao waliosajiliwa na viwango vyao vilivyo vizuri. Naam, tukianza na Ali Ali, beki huyu wakati kutoka Zanzibar, uwezo wake ulionekana tangu akiwa na Stand United na wengi walitegemea huenda kutokana na uwezo wake angetimkia klabuni hapo tangu mwaka juzi alipoweza kuzizuia Simba na Yanga uwanja wa Taifa. Ali maarufu kama Mwarabu ameendelea kulinda kiwango chake akiwa na ndoto ya siku moja kucheza moja ya klabu kubwa nchini, na safari hii ameangukia mikononi mwa Yanga. Yanga imemchukua Ali Ali akitokea KMC waliomnyakua mara walipopanda ligi kuu msimu ujayo na msimu uliopita. Naam, tukija mtu mwingine ambaye ameteka nyara sana vyombo vya habari kulingana na usajili msimu huu, tunazungumzia si mwingine ni golikipa Beno Kakolanya. Naam, wanakuambia kizuri kinajiuza, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Naam, Beno karibu. Naam, kwa Beno Kakolanya wanakuambia kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza, kwani hiyo ndio tafsiri ya haraka unaweza kuitoa juu ya kipa huyo ambaye hakuna asiyefahamu ubora wake licha ya kuwa na mgogoro dhidi ya waajiri wake wa zamani Yanga. Kipa huyo anayeonekana kuwa miongoni mwa makipa bora zaidi nchini kwa sasa amemaliza sintofahamu iliyokuwa ikiendelea juu ya mustakabali wake ndani ya Yanga baada ya kusaini kwa watani wao Simba mkataba wa miaka miwili. Sasa kipa huyo ameingia katika anga za ushindani mkubwa na Tanzania One, tunazungumzia Aishi Manula, ambapo atatakiwa kufanya kazi kubwa ya ziada. Tukija mchezaji mwingine aliyeteka vyombo vya habari, kuna mchezaji anaitwa Juma Balinya. Ni ukweli kwamba mabeki wa timu pinzani wanapaswa kujiandaa kisaikolojia juu ya huyu jamaa mwenye uwezo mzuri wa kucheka na nyavu na huwa apendage masiala linapokuja suala la kufunga. Balinya ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda akimaliza na mabao 19 kama ilivyokuwa kwetu Meddie Kagere alivyomaliza na mabao yake 22 na alipotunukiwa kiatu chake cha dhahabu safi kabisa. Uwezo wa mshambuliaji huo ni wazi umewavutia vigogo wa Jangwani na kuona hapa ndipo mahali sahihi wao kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye wengi walidhani huenda angetua Msimbazi kutokana na tetesi nyingi zaidi zilizomhusisha mchezaji huyo kutua Simba. Naam, ukija mwingine ni Mbrazili Gerson Vieira, beki huyo raia wa Brazil ni kipande cha mtu kilichoshiba vilivyo, na kupitia video zake chache zinaonesha ni jinsi gani jamaa ana roho mbaya kwenye suala la kukaba. Ni beki mzuri pia, kupitia video hizo anaonekana mzuri katika kupiga mipira mirefu na kupandisha mashambulizi. Beki huyo mwenye umri wa miaka 29 ameonekana ni miongoni mwa mabeki wazuri. Ukiachana na huyo kuna Selemani Ndikumana. Selemani Ndikumana huyu ameenda Azam. Mapinduzi Balama. Naam, ukiachana huyo kuna Shibubu Sharafu Eldini. Huyu jamaa anaonekana mtu fulani kazi kazi. Mwili ulivyo na muonekano wake unaweza kukutisha uwanjani, kielezwa kuwa ana miaka 25. Huyu ni nyota wa Sudani aliyesajiliwa na Simba akitokea klabu ya Al Hilal ya nchini kwao. Pia amewahi kucheza katika timu ya El Merreikh ya nchini humo Sudani. Pia nani, mkichana huyo kuna Abdulaziz Makame. Abdulaziz Makame ni miongoni mwa viungo ambao kiukweli Si mgeni, ni kiungo fundi ambaye si mgeni miongoni mwa mashabiki wa soka nchini. Aliwahi kuwa katika kikosi cha vijana cha Simba miaka kadhaa iliyopita, ambapo alikuwa na Jonas Mkude, Said Ndemla, Ibrahim Ajib na Peter Manyika, na baadaye kutafuta maisha mengine. Makame amesaini miaka miwili kuitumikia Yanga. Ukiachana na hao, kuna mashine nyingine ambao wachezaji wengine walisajiliwa na Simba ni Kennedy Wilson Juma aliyetokea Singida United akisaini mkataba wa miaka miwili utakaomweka klabuni hapo mpaka mwaka 2021. Wilker Henrique da Silva live ya Brazil aliyesaini mkataba wa miaka miwili akitokea Bragantino. Pia yuko beki Tyrone Santos da Silva miaka 30 aliyetia saini mkataba wa miaka miwili akitokea Atletico Crescens FC ya nchini kwao Brazil. Pia Yanga watani wa Simba wamemrejesha hapa nchini mchezaji Mghana aliyewahi kufanya majaribio klabuni Simba Lamine Moro ambaye pia amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo. Wengine ni kiungo mshambuliaji wa Burundi Isa Bigirimana ambaye amejiunga na Yanga akitokea FC Kigali ya Rwanda aliyesaini mkataba wa miaka miwili. Naam, pia mwingine aliyemwaga wino Jangwani ni kipa Bandari FC ya Kenya Faruk Shikaro aliyesaini mkataba, na pia Yanga akiwa Cairo Misri, na beki Ali Sonso ambaye naye amesaini akiwa nchini Misri katika mashindano ya AFCON. Naam, hiyo ndiyo listi ya usajili uliotikisa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usahau kusubscribe.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.